Kusomesha watoto, kufanya nini, haujaweza kufanya vile vile ungependa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mama mwingine nilikuwa wakati nilikuwa nafanya kazi, alikuwa na uzito sana, kwa sababu wakati alikuwa anafanya kazi ilikuwa vile kama kazi imemkazia zaidi, imemkazia. Najua kama I mean, vile kani umejipata hupati dakika hata moja kufanya yale ungetaka kufanya. Na akiwa hiyo hali, mama yake akawa mzee na akaaga, na hiyo kitu akaichukua na uzito zaidi. Basi kulikuwa sasa ndio wakati pia nao mama yangu alikuwa anakuwa anajipata sasa, alikuwa mzee kiasi, na alikuwa basi alikuwa anajua vile na najaribu hata mimi zaidi kupata kwa mama yangu ako na maisha mazuri. Sasa aliniambia utaniruhusu, sababu wakati nilikuwa katika ofisi ilikuwa very demanding. Nilikuwa nimetamani sana kutendea mama yangu mambo mema, lakini ilikuwa hata wakati yeye mgonjwa, sasa hiyo ndio sasa mdozi wangu ama wale wameniandika, kwa sababu nilikuwa na uwezo, walikuwa wanahitaji hiyo report, kwa hivyo siwezi kufanya hivi vile na pale. Na ikajipata mama ameaga kabla sijafanya yale ningependa kufanya. Basi akaniambia utaniruhusu, nasikia ni mzito, sababu mama yako ako uhai, wacha nijifanye, sababu sasa naona sasa natapata wakati ya kupenyea katika maisha, ofisi imekuwa lighter, nisaidie nichukue huo mama yako kama ni mama yangu, nikijisikia kwenda kumuona, wala nikafanya nini, nikamuona, sababu labda hiyo itanitoa nini hiyo uzito. Kwa hiyo nikamwambia sawa. Of course I was very careful sababu sasa ukiona sasa si mke wangu, sasa mke wangu nikaomba sasa mke wangu sasa akiona kuna mama anahusika sana na mambo yangu, sasa atasema nini kitokea hapa. Sasa kwa hiyo nikamwambia mke wangu huyo mama ameniomba tu, hata kama sitampatia ruhusa sana, sababu pia mimi have to be wise, lazima pia niwe na hekima, si ndio? Sababu anaweza jipendelesha mpaka kwa mama yangu, mpaka mama yangu hata aseme hata mke wako hanionagi kama huyu. Lakini angalieni hiyo hali ya Bwana asifiwe. Yaani imeingia ndani. Hivyo ndio Daudi alikuwa. Akasema hata kama nimejenga, hata kama niko na hii nyumba yangu, Bwana asifiwe, sitalala kitandani, sitafanya usingizi macho yangu, wala kope zangu kuzinzia. Eyelids, no, imagine sasa unajaribu mpaka unajaribu kuweka eyelids, na una hewa osho alafu unajaribu kwa nini kuziweka white. Inaweza kuwa tuko na hiyo hali. Bwana asifiwe katika maisha yetu. Iwe ni boma yako, iwe ni mtoto wako ajipata amefika pahali, iwe ni ile tu, iwe ile ni utoke pale huko, umekuwa nyumba ya kukodesha kwa long time, na naomba Bwana nisaidie. Ilikuwa katika hali kama hiyo, na inaweza kuwa labda sio mpango wa Mungu ufanye yale imekupata zaidi katika roho, sababu hiyo ndio ilikuwa hali ya Daudi. Hata akiwa na hiyo hisia ya nataka kufanya hivi, tunaona katika Second Samuel, Samueli wa pili sura 7, tunaona alikatazwa. Bwana asifiwe. Na tunaona kwa nini alikatazwa, labda ndio basi pia sisi tuangazie ni gani labda Mungu anaweza kuwa anatufanya, anakataa tuyafanye hata kama tuna hiyo hisia zaidi ya kufanyia kazi yake. Daudi katika mstari katika hiyo sura ya 7 mstari wa kwanza akasema, Bwana mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha Asiudhiwe na adui zake, alikuwa amepumzishwa katika vita. Mambo ni kama yule mama nimeongea juu yake. Alikuwa sasa workplace sio baya vile, na mambo sio mabaya yale waliomzunguka pande zote. Next verse. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu inakaa ndani ya mapazia. Bwana asifiwe. The ark of the Lord ilikuwa pale nje, ilikuwa imefunikwa na pasia na maguo. Bwana asifiwe. Ona roho ya Daudi. Lakini hata ingawa hivyo, hatutasoma, lakini nitaelezea baadaye. Nadhani huyo prophet akamwambia, endelea tu na hiyo, mimi sina shida. Lakini usiku Mungu akamwongelesha Nathan, akamwambia, mwambie Daudi si yeye atanijengea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mikono yake, kazi yake ilikuwa ni mikono ya damu zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imekuwa imejihusisha na damu, amekuwa mtu wa vita. Kwa hivyo huwezi fanya hiyo kazi, lakini ni vizuri umeifikiria, lakini itafanya ni mwingine, naye ni mwanao Sulemani mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna kile kinaweza kuwa katika maisha yako, Mungu akitaka angesema, hata kama unataka, hata kama una upendo, sitakuruhusu ufanye lile jambo,